Naam. Kwa majina naitwa Dr. Abubakari, ni professional doctor ambao unatibu hospitali, lakini pia nimebobea kwenye mimea tiba. Kwa hiyo tunawasaidia Watanzania wenzetu kutatua matatizo yao mbalimbali ya kiafya. Naam. Na leo tuko katika mwendelezo wa kupeana elimu kuhusiana na matatizo mbalimbali ya kiafya na namna gani ya kuweza kuchukua hatua ili kuweza kutatua matatizo haya. Naam. Leo tunazungumzia tatizo ambalo linaitwa kitaalam tunasema cerebrovascular accident au stroke, yani kiharusi, kupooza. Naam. Au wengine wanaita paralysis. Yeah. Sasa tatizo hili bwana ambalo linaitwa stroke, yani cerebrovascular accident, yani kiharusi, ni tatizo ambalo linawapata zaidi watu wazima kuanzia miaka 60 hivi kupanda hivi, licha ya kuwa kwa miaka hii ya karibuni kidogo kumekuwa na maajabu kwa sababu linawapata mpaka vijana. Na kwa sasa hivi tunasema si wazee tu, mpaka vijana watu wazima pia wanapata tatizo hili la stroke. Na ni kwa sababu mbalimbali, hasa sababu kubwa ni mtindo wetu wa maisha. Mtindo wetu wa maisha kuhusiana na namna gani tunavyoishi, namna gani tunavyokula, tunavyokunywa, ndivyo leo hii imetupeleka huku kwamba badala ya tulivyozoea kipindi cha nyuma watu wazima miaka 60 kupanda huko juu, watu wazima wazee ndio walikuwa wanapata hili tatizo, lakini miaka hii imekuwa tofauti, mpaka vijana wanapata tatizo hili la stroke. Ni kwa sababu ya mtindo wa maisha. Tutakuja kuona vizuri kwenye sababu ambazo tutaziangalia hapo mbele, lakini tatizo hili bwana, kwa sasa hivi vijana linawapata, watu wazima, wazee wote wanapata tatizo hili la stroke, yani kupooza, kiharusi, ambao kitaalamu tunasema cerebrovascular accident. Na sasa tatizo hili la stroke ni nini? Ni ugonjwa gani? Wengi watakuwa wanajiuliza sasa kwa nini inakuwaje mtu anapooza? Na tunaposema stroke, yani kupooza, kiharusi, tatizo hili bwana ni tatizo au ni ugonjwa ambao unatokea kwa ghafla zaidi, ambao inahusisha seli za kwenye ubongo. Unajua ubongo bwana, ubongo una pande mbili. Kuna ubongo wa upande wa kulia na upande wa kushoto. Licha ya kuwa kuna pande nyingi za ubongo, kuna upande wa mbele, wa nyuma na nini, lakini haswa kabisa ubongo tumeugawanya katika upande wa kulia na upande wa kushoto. Sasa kuna vipande vidogo vidogo ambavyo vinaungana vinaitwa seli. Zile seli bwana ndizo ambazo zinaungana kule ndani zinatengeneza tishu, yani nyama nyama ambazo zinatengeneza tishu, inatokea ule ubongo wenyewe. Na sasa kule kwenye ubongo tumesema kuna vipande vidogo vidogo ambavyo ndio vinaitwa seli. Sasa zile seli zinapokuwa zinakufa kunakuwa na shida ambayo inatokea, na ndio tatizo hili la stroke. Tunasema ni ugonjwa ambao unatokea kwa ghafla, ni kwa sababu kunatokea zile seli zinakuwa zinakufa kwa haraka zaidi. Seli ambazo zinatengeneza ubongo zinakuwa zinakufa kwa haraka zaidi, na ndio maana tatizo linatokea kwa ghafla zaidi, ni kwa sababu ya upungufu, aidha damu inashindwa kupita vizuri kwenye ile mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye ubongo. Hivyo basi, kwa sababu damu inashindwa kupita vizuri, damu huwa inabeba hewa ya oksijeni pamoja na chakula, yani nutrients, pamoja na oxygen. Sasa kama damu inakuwa haipiti vizuri, aidha kwa sababu mshipa wa damu umeziba, labda kuna mafuta kule au kuna damu imegandia kule au mshipa wa damu umepasuka. Kwa hiyo tunapozungumza stroke, yani kiharusi, ni kwamba ni tatizo ambalo linatokea kwa ghafla, ni kwa sababu ambalo linahusisha seli ambazo zinatengeneza ubongo kufa kwa haraka, zinakufa kwa wingi, ni kwa sababu ya upungufu au ukosefu wa hewa ya oxygen pamoja na chakula. Hiyo aidha ni kwa sababu ya ile mishipa ya damu kuweza kuziba Aidha kuna mafuta kule ndani yameziba, au mtu alipata labda ajali, damu imevia imegandia pale, au mtu amegongwa na kitu kizito, au amejigonga, ameanguka, amejigonga kwenye jiwe, na au unakuta mwingine ile mishipa ya damu imefanyaje, imepasuka. Kwa hiyo upungufu wa hewa ya oxygen pamoja na chakula, aidha kwa sababu ya kupasuka kwa mishipa ya damu au kwa sababu ya kuziba kwa ile mishipa ya damu, ndio inapelekea seli zinakufa kwa haraka zaidi. Hivyo basi seli zinapokuwa zinakufa, aidha seli hizo zilizokufa kama zilikuwa ni za upande wa kulia wa ubongo, tunasema pale huwa kunakuwa na kinyume nyume. Unapomwona mtu amepata stroke, yani amepooza, kiharusi, amepooza labda upande wa kushoto, basi jua kabisa kwenye seli za ubongo za upande wa kulia ndio zimekufa, ndio zilikuwa zina shida. Kwa hiyo seli zikifa za upande wa kulia, mtu anapooza upande wa kushoto. Zinapokuwa zimekufa upande wa kushoto, mtu anakuwa anapooza upande wa kulia. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo linaitwa stroke, yani cerebrovascular accident, yani kiharusi. Na sasa hili tatizo bwana lina aina kubwa tatu tunasema. Katika hizo aina kubwa tatu, aina ya kwanza tunasema ischemic stroke, ambayo aina ya pili inaitwa hemorrhagic stroke, alafu aina ya tatu tunasema transient ischemic attack, yani TIA. Na hizo ndio aina tatu za tatizo hili la stroke. Tukianza aina ya kwanza ambayo inaitwa ischemic stroke. Tunasema mtu anapata tatizo la stroke ni kwa sababu ya kuziba kwa mshipa wa damu, na ndio maana imeitwa ischemic. Maanake ule mshipa wa damu aidha unakuwa umeziba kwa sababu kuna mafuta kule ndani, au kwa sababu kuna damu imeganda pale imeziba ule mrija. Kwa na ule mshipa wa damu unakuwa umeziba wote kabisa. Sasa aina ya stroke ambayo inatokea hapo inaitwa ischemic stroke, kwa sababu ikiziba damu itashindwa kupita upande wa pili kupeleka hewa ya oxygen pamoja na chakula kwenye seli za kwenye ubongo, hivyo zitakufa, mtu tayari anaingia kwenye tatizo la stroke. Aina ya pili inaitwa hemorrhagic stroke. Hii aina ya kwanza ya ischemic stroke inatokea tunasema asilimia 80, asilimia 80 ya matatizo ya stroke ni hii hapa ambayo inaitwa ischemic stroke. Lakini aina ya pili ambayo inaitwa hemorrhagic stroke tunasema hii huwa inatokea kwa watu wachache kidogo, lakini ina madhara makubwa sana, ina madhara. Hapa tunaposema hemorrhagic stroke hapa ni kwamba ile mshipa wa damu unakuwa umepasuka, yani kunakuwa na leakage, imerupture, ule mshipa wa damu unakuwa unapasuka. Aidha utakuwa umepasuka kwa sababu huyu mtu alikuwa na pressure au alikuwa na changamoto zingine zingine, tutakuja kuona hapo kwenye sababu mbele. Lakini hii aina ya pili ambayo inaitwa hemorrhagic stroke ni kwamba inahusisha ule mshipa wa damu unakuwa unapasuka. Hivyo basi ikipasuka ile damu inakuwa inamwagikia mle kwenye nini? Kwenye ubongo. Tunasema hii ni katika aina hatari zaidi, kwa sababu watu wengi ambao wanapata aina hii ya pili ambayo inaitwa hemorrhagic stroke wanakuwa wanakufa yani kwa haraka zaidi, wanapoteza maisha kwa haraka zaidi, aidha kwa wakati huo huo au ndani ya masaa 24 au baada ya siku mbili tatu, hapo unakuta mtu amepoteza maisha. Kwa hiyo tunasema hii ni aina ya hatari zaidi. Lakini aina ya tatu yenyewe inaitwa transient ischemic attack, maana TIA. Hii tunasema haina madhara sana, manake hii inakuwa inawatokea watu kabla ya kupata ile stroke yenyewe, anaweza akaanza kupata aina hii. Ni kwa nini? Ni kwamba pale yenyewe tunasema inatokea ni aina fulani ya manake hii tunasema ni warning sign, manake mtu anakuwa ni aina ambayo inamuonesha, inamtambulisha mtu kama hajachukua hatua za haraka baadaye atakuja kupata nini? Tatizo la stroke. Na wengi wao ambao wamepata aina hii ya tatu ambayo inaitwa transient ischemic attack, manake ni TIA, ndani ya mwaka huo kama hajabadilisha ule mtindo wake wa maisha au kama alikuwa na tatizo ambalo linaweza kumpelekea kupata stroke, kama alijatibiwa, unakuta ndani ya huo mwaka anapata stroke kamili. Sasa hii aina ya tatu ambayo inaitwa transient ischemic attack, manake TIA yenyewe hii tunasema Huwa linakuwa inatokea, dalili zake zinatokea, ni tatizo ambalo linatokea ndani tu ya masaa 24 linakuwa limeisha. Na hapa utakuta mtu aidha anahisi kichwa kuuma, au unakuta upande mmoja unakuwa unapata ganzi zaidi, ganzi unakuwa mzito, lakini ni tatizo ambalo linatokea ndani ya masaa 24 tu, hizo dalili zinakuwa zimepotea. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuwa umeona dalili kama hizo, ni kwa sababu aidha ile damu, ule mshipa unakuwa haujaziba wote, umeziba kwa sehemu fulani. Kwa hiyo nafasi imepungua, damu inapita, lakini haujaziba wote. Hivyo basi kunakuwa nini? Ile damu itapita, lakini itapita kwa kiasi fulani, kwa kunakuwa na upungufu kidogo wa hewa ya oxygen pamoja na chakula, yani nutrients. Hivyo basi zile seli zitapata upungufu wa nini? Wa oxygen pamoja na chakula. Hivyo mtu anapata hizo ishara ambazo zinatokea ndani tu ya masaa 24. Hizo unakuta mtu kichwa kinauma, au upande mmoja umekuwa mzito zaidi, au anapata ganzi imekolea zaidi, lakini baada ya masaa 24 inakuwa imekwisha. Na hiyo ndio aina ya tatu ya stroke. Na sasa sababu ni zipi? Sababu ambazo zinapelekea kupata tatizo hili la stroke, namba moja, tunaanza na mtindo wetu wa maisha, na ndio maana hivi leo hata vijana tulizoea kwamba tatizo la stroke linawapata watu wazima na wazee zaidi, lakini siku hizi mpaka vijana. Ni kwa sababu gani? Ndio hii hapa. Sababu ya kwanza ni mtindo wetu wa maisha, namna gani tunavyokuwa tunakula na tunavyokunywa. Tunapokuwa hatuzingatii kanuni za lishe, tunapendelea vyakula vya kukobolewa zaidi, tunatumia vyakula vyenye sukari kwa wingi na vinywaji vyenye sukari kwa wingi, hatupendelei kula matunda, hatunywi maji ya kutosha. Hivyo basi mtindo wetu wa maisha unapokuwa wa mtindo kama hivi, inatuingiza tunaanza kuwa wanene, unene unakuwa unazidi, mtu uzito pamoja na unene unazidi kwa sababu hazingatii kanuni za lishe, mtindo wa maisha. Unakuta mtu ana gari au na pikipiki, kwa hiyo ametoka hapa amepanda gari, ameenda kazini, amerudi, na kwa ule muda wa kutembea unakuwa haupo, muda mwingi yuko kwenye gari au kwenye pikipiki, na anakula chakula na anakunywa, anatumia vyakula vingi vyenye sukari, alafu vyakula anatumia vya kukobolewa. Tunasema kiwango kingi cha wanga kinapokuwa kinazidi mwilini, ile wanga huwa inapelekwa kwenye ini, ini kule itaibadilisha inakuwa glucose. Sasa ile inapokuwa inazidi zaidi mwilini, mwili unashindwa kuitumia, inachofanya nini? Inaibadilisha ile wanga, inaibadilisha ile sukari ambayo ni glucose, inabadilishwa yanakuwa mafuta, yani ni cholesterol. Kwa hiyo inaendelea kufanya watu wanaendelea kunenepa, wanapata mavitambi vya ajabu ajabu, uzito unazidi, mwisho wa siku inamweka kwenye hatari ya kupata stroke, kwa sababu kadri mafuta yanavyozidi yataenda kuziba kwenye ile mishipa ya damu, inampelekea mtu anapata tatizo la stroke. Kwa hiyo mtindo wa maisha tujitahidi turekebishe tu, tunazingatia kanuni za lishe. Kuna somo kabisa la namna gani ya mtindo wa maisha na vyakula litakuja, lakini tujitahidi tu tunazingatia vyakula vya asili zaidi. Vinywaji na vyakula vya viwandani tutumie, lakini kwa kiasi. Tupendelee zaidi vinywaji na vyakula vya asili zaidi na matunda, na tuwe na utaratibu wa kufanya mazoezi. Sababu ya pili ambayo inapelekea kupata stroke tunasema ni umri. Umri unapokuwa mkubwa zaidi huwa ile mishipa ya damu inakuwa inatengeneza kitu kinaitwa atherosclerosis. Atherosclerosis manake kunakuwa na hardening of the artery. Manake ile mishipa ya damu inakuwa inashindwa kutanuka vizuri na kusinyaa. Kwa hiyo mishipa inakuwa inakakamaa. Kinachotokea nini? Damu itashindwa kupita vizuri, hivyo inamweka mtu kuingia kwenye tatizo la stroke. Na kwa hiyo umri unapokuwa mkubwa au wale watu ambao wana matatizo magonjwa ambayo yanahusisha mishipa ya damu, mishipa inakuwa inakakamaa, inashindwa kutanuka vizuri, atherosclerosis, inampelekea mtu anapata tatizo hilo la stroke. Lakini sababu nyingine, ndugu yangu, kama ulikuwa na tatizo la ugonjwa wa presha ya kupanda, kama ulikuwa na changamoto ya presha ya kupanda, unakuwa uko kwenye hatari ya kupata stroke, kwa sababu presha inapokuwa inazidi zaidi, na ndio maana wengi wao wenye changamoto ya presha kama haijatibiwa mapema anaingia kwenye kupata nini? Stroke, kwa sababu presha ikizidi zaidi Ile mishipa ya damu inakuwa inapasuka na ndio mtu anaingia kwenye ile aina ya pili ambayo tulisema hemorrhagic stroke. Manake pressure inakuwa inazidi, vile vimshipa vidogo vidogo vinapasuka, damu inamwagikia kwenye ubongo. Na kwa hiyo ukiwa na changamoto ya pressure kama hujatibiwa na kupona, unapata tatizo la stroke. Sababu nyingine, kama ulikuwa na tatizo la kisukari. Unapokuwa na tatizo la kisukari, ndugu yangu, ile sukari kadri inavyozidi kwenye damu, seli zinashindwa kuichukua sukari kuitumia, inaendelea kuzidi. Kwa mwili hauitumii ile sukari, lakini inaendelea kuzidi. Kinachotokea nini? Ile sukari itabadilishwa inakuwa mafuta, yani cholesterol. Kwa hiyo mwili utakuwa unaendelea kuzidi kuwa na kiwango kikubwa cha mafuta. Hivyo basi yale mafuta yataziba mle kwenye mirija, kwenye ile mishipa ya damu na kumpelekea ndugu yangu huyu kupata tatizo la stroke. Naam. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea kupata tatizo hili la stroke, yani cerebrovascular accident, yani kiharusi, tunasema ni matumizi ya sigara pamoja na unywaji wa pombe. Ndugu zangu, matumizi ya sigara, maanake zile tumbaku hizo, pamoja na matumizi ya pombe, hiyo inakuingiza, inakuweka kwenye hatari ndugu yangu ya kupata tatizo la stroke, kwa sababu unapokuwa unakunywa pombe, ile ni ngano, umeona, unaendelea kuzidisha kiwango cha nini, cha sukari mwilini. Kwa hiyo itabadilishwa inakuwa mafuta. Lakini vile vile kama unatumia sigara, tunasema ile nicotine, kadri inavyokuwa inaendelea kuzidi, inaenda inapelekea hata ile mishipa ya damu inakuwa inashindwa kutanuka vizuri na kusinyaa. Mwisho wa siku inamuingiza mtu kwenye tatizo la stroke, yani kupooza. Sababu ziko nyingi sana, lakini hizo ni katika sababu kubwa ambazo zinawapelekea wengi leo hii kupata tatizo hilo la stroke. Naam, kuna wengine pia unakuta akipata ajali, aidha amedondokea kichwa, akadondokea kichwa, aidha amepata ajali ya gari au ya pikipiki, au amedondoka kwenye mti amepanda labda, au ameteleza amedondoka kwenye mlima. Anapokuwa amejigonga kwenye kichwa, aidha damu zinaweza zikawa ile mshipa ya damu inaweza ikavia damu ikatengeneza clot, maana ikaganda, au unakuta mishipa mingine inaweza ikavuja kabisa, damu inamwagikia kwenye ubongo. Kwa hiyo wengine huwa wanapata hiyo kwa sababu ya kupata ajali, pia unaweza ukapata tatizo hilo la stroke. Sasa baada ya kuona sababu hizo ndugu yangu, ni vizuri sasa tukaangalia dalili ni zipi. Pale mwisho nitataja namba za simu kama utakuwa na swali au ushauri zaidi au matibabu kwa tatizo hili la stroke au na matatizo mengine mengine, tutawasiliana kwa sababu tumewasaidia wengi. Unajua, unapotaka kutibu tatizo, sisi tunawasaidia wengi kutibu matatizo mbalimbali, kwa sababu kwanza kabisa tunaangalia chanzo ni kipi ambacho kimepelekea tatizo. Kwa hiyo tunatibu chanzo na matokeo. Unapokuwa unatibu matokeo peke yake bila kutibu na chanzo, huyu mtu anakuwa haponi. Kwa hiyo wengi wao tunawasaidia matatizo mbalimbali na wanapona, kwa sababu huwa tunakuwa tunatibu chanzo pamoja na matokeo. Na kwa hiyo nitataja pale mwisho namba zangu za simu, tutawasiliana. Sasa dalili ambazo zinakuonesha kwamba ndugu yangu una changamoto ya stroke, yani kiharusi, yani cerebrovascular accident, kupooza. Namba moja ndio unakuta mtu kwa sababu ile huwa inatokea kwa ghafla. Aidha huyu mtu labda alikuwa na tatizo la pressure au kisukari, au ndugu yangu huyu anatumia pombe au sigara, alafu ikatokea tu ghafla, unakuta ongea yake inaanza kubadilika, yani anashindwa kutamka vizuri, maana kwa sababu ubongo ndugu yangu ndio unatufanya sisi tunaweza kufikiri, kukumbuka, kuweza kutazama vizuri, kuweza kuongea vizuri, kuweza kuandika, kuweza kuwa na balance ya kusimama na kutembea. Ya ule mwendo ni ubongo ndugu yangu. Kwa ubongo unapopata shida, na tumesema tatizo hili la stroke linahusisha ubongo, manake seli za ubongo ndio zinakuwa zinakufa, Kwa hiyo ndio inapelekea hiyo. Sasa seli zinapokuwa zinakufa, manake ubongo utashindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa ule upande ambapo seli zinakuwa zimekufa, ubongo unashindwa kufanya kazi yake vizuri ambayo unatakiwa kufanya, ndio unakuta mwingine anashindwa kuongea vizuri, Mwingine anashindwa hata kumeza, unapokuwa anakunywa maji au anakunywa kinywaji chochote au anakula, kumeza inakuwa shida. Mwingine unakuta hata kutazama anashindwa. Mwingine unakuta tu hata unajua macho yanakuwa anafunga na fungua. Sasa mwingine unakuta limekaa tu hivi jicho liko hivi, baadaye ndio linafunga. Yaani kunakuwa na mabadiliko makubwa, zile kazi ambazo zinatakiwa zifanywe na ubongo, kwa sababu ubongo umeshapata shida, zinakuwa hazifanyiki vizuri. Mtu anashindwa hata kuandika, atashindwa hata kusoma. Ndio unakuta sasa kichwa kinauma, mtu anahisi maumivu ya kichwa, lakini vile vile ndo anaanza kupata sasa upande mmoja kuanzia kwenye kichwa kushuka huko mpaka kwenye mguu, upande mmoja. Aidha na mtu anaanza kuhisi anahisi ganzi, kunakuwa na ganzi, au wengine wanaanza kupata kwanza maumivu, yanaweza yakawa maumivu yanachoma choma au kama yanawaka moto, lakini kadri muda unavyokwenda ganzi inakolea, mtu anakuwa anashindwa na ile misuli inakuwa inakaza inakakamaa. Wengine wanakuta mpaka ule upande unakuwa kama ni mdomo unakuwa unageukia huko upande mmoja, unakuwa unapinda hivi. Kwa nini? Kwa sababu misuli inakuwa inakaza, inavuta ule upande mwingine. Kwa shida ikiwa huku kwenye ubongo kulia, mtu anakuwa anapooza upande wa kushoto. Kama ni kushoto kwa kwenye ubongo, kwa upande wa kulia huko wa mwili ndio unakuwa unapooza. Kwa misuli inakaza, mtu anashindwa hata kutembea, anashindwa hata kunyanyua mguu au anashindwa kunyanyua mkono. Kwa hiyo inakaza kama hivyo. Naam, kwa hiyo mtu anakuwa anapooza. Lakini mwingine unakuta anakuwa anashindwa hata kujitambua, yani hata kuongea anashindwa kabisa, amelala tu pale, hajui hata anaingia wala anayetoka. Naam. Kwa hiyo tunasema ndugu zangu, dalili zinakuwa kama hizo, lakini dalili huwa zinakuwa zinaongezeka zaidi kadri muda unavyokwenda, kama ndugu yangu tatizo lako hilo alijatibiwa mapema. Sasa tunatakiwa tuwe tunajitahidi ndugu yangu, tuwe tunazingatia lishe, tuzingatie, tuwe tunakunywa maji ya kutosha, tupendelee tufanye mazoezi pia, lakini tunywe maji ya kutosha. Matumizi ya pombe na sigara tunatakiwa tuache ndugu yangu. Lakini vile vile tunatakiwa tuwe makini ndugu yangu. Kama ulikuwa na tatizo la pressure au sukari, tafuta tiba, kwa sababu matatizo hayo mbona yanatibika vizuri na tunawasaidia wengi wanapona tu. Naam. Kwa hiyo kama utakuwa na swali au unataka ushauri au matibabu kwa tatizo hili au matatizo mengine, tuwasiliane. Namba zangu ni 0629 61 46 13, yani 0629 61 46 13 au 07 666 98 99 5, yani 07 666 98 99 5.